Amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Ndio.
Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni.
Alikuwa kama mfu. Tuseme wote amen.
Amen.
Mtu aliyehesabika ni mfu. Mtu aliyehesabika hatazaa tena. Mtu aliyekwisha kuwa mzee, mtu aliyekuwa fai, watu wameshamkatia tamaa, akazaa watu kama nyota za mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu alimuhesabu aliyesema naye kuwa ni mwaminifu.
Amen.
Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Watu wanaweza kukudanganya lakini sio Mungu. Watu wanaweza kukuahidi uongo lakini sio Mungu. Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Yeye Mungu ni Mungu mwaminifu. Ikiwa imeahidi atatenda, ikiwa amesema atafanya. Sema amen. Mstari wa 30 kama upo.
Mstari wa 30. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka.
Kwa imani kuta za maisha yako ambazo zinakuzuia usiende kwenye baraka zako, kuta za Yeriko maana yake zilizunguka nchi ya Kanaani, na ndani ya ukuta huo ndio kulikuwa na mana, ndio kulikuwa na madini, ndio kulikuwa na maziwa na asali. Lakini kuna ukuta unaitwa ukuta wa Yeriko, haukuvunjwa na nyundo, haukuvunjwa na panga. Waliimba nyimbo za Bwana, waliimba sifa za Bwana, waliuzunguka mara saba wakiimba, ule ukuta ulianguka. Na leo ukuta wako utaanguka, uliokutenga wewe na mume wako, uliokutenga wewe na watoto wako, uliokutenga wewe na ndoa yako, huo ukuta utaanguka kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna ukuta umekutenga, haukuvunjwa na nyundo. Endelea kusoma.
Asema zilipokwisha kuzungukwa siku 7.
Ndiyo,
Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walio.
Rahabu yule kahaba, na wewe hautaangamia hata kama una dhambi, hautaangamia kwa jina la Yesu, hautaangamia. Oh, mchungaji, unarahisisha mambo. Wewe umekaa na watu wanakuvunja moyo. Wasema wewe unajua wewe bwana umeolewa sana. Huyu mume wa kwanza, huyu mume wa pili, huyu mume wa tatu. Na mume wa na unaolewa tu na mume wa watu. Wewe ni wa jehanamu mtu. Kama muulize mwanamke Msamaria, alikuwa ameolewa mara ngapi? Sasa aliachiwa kanisa chunge. Mawazo ya wanadamu sio mawazo ya Mungu. Yasome mawazo ya Mungu kwenye kitabu. Yasome mawazo ya Mungu kwenye Bible. Kwa imani yule mwanamke kahaba Rahabu hakuangamia na watu wa Yeriko. Sema amen.